Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, tunaendelea leo na Sahih al-Bukhari. Tumefika kwenye mlango wa nne. Naam, tumefika kwenye mlango wa nne. Tusomee ustadhi wetu Umar.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Allahumma ighfir lana wa li shaykhina wa lis-sami'ina lil hadirin ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah, babun al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Haddathana Adam ibn Abi Iyas qala haddathana Shu'bah an Abdillah ibn Abi Safar wa Ismail an ash-Sha'bi عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر سفر وإسماعيل عن الشعبي أن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. قال أبو عبد الله: وقال أبو معاوية: حدثنا داود عن عامر قال: سمعت عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقال عبد الأعلى عن داود عن عامر عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Naam, hiyo ndo hadithi ambayo tutasoma leo kwenye mlango wa nne. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah ameanza babun, mlango almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, mlango Muislam, sifa ya Muislam ni yule ambaye Waislamu wamesalimika kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Yaani Muislamu mzuri, Muislamu ukweli ni yule ambaye kawasalimisha Waislamu kwa ulimi wake hawatukani, na kwa mkono wake hawapigi. Huyo ndio Muislamu ukweli. Hii ndo hadithi ambayo tutaisoma leo, na tumeshachukua matnan wa maana, matamshi yake kwenye Kiarabu na maana yake kwenye Kiswahili. Kisha chini kwenye hadithi Imam al-Bukhari rahimahullah ameleta upokezi mwingine muallaqa ambao ukiutazama unaona kama haufiki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama gisi ataweka wazi zaidi Imamu Ibn Hajar Asqalani rahimahullah. Naam, hadithi ya leo tuingie kwenye sharh, tuichakachue, manake tutumie kaida ya Waarabu fi zawaya khabaya. Katika uchochoroni kuna vitu vinakuwa vimejificha, ingiza mkono unaweza ukavipata. Mimi nimetayarisha kwa leo faida chache sana, takriban faida 8. Naam, na hii ni ishara, dalili ya kuonyesha kwamba tunaweza tukapata fursa ya maswali. Naam, tuanze faida ya kwanza. Faida ya kwanza, Al-Imam al-Bukhari alipanga jina la mlango wa leo kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bila tasarruf, kama alivyosema Ibn Hajar rahimahullah, bila ya kuibadili. Aliacha hivyo hivyo gisi Mtume alivyotamka, na yeye ndivyo akatamka kwenye mlango wake huyo. Naam.
Aya, tuingie sasa kwenye faida ya kwanza moja kwa moja. Hadithi inaanzaje? Inaanza almuslimu, Muislamu. Muislamu ni nani? Ibn Hajar al-Asqalani anakuambia qila al-alif wal-lam fihi lilkamal. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzisha kumwita Muislamu kwenye lugha ya Kiarabu kumwekea alifu na lam. Ilikuwa stahili iwe muslimun au muslimun bila alifu na lam. Muslimun man salima almuslimun, lakini Mtume akamwekea alifu na lam. Na yeye hajajulikana. Maadamu hajajulikana, ilikuwa na stahili asiwe na alifu na lam, kwa sababu alifu na lam ni ya taarifu, ni ya maarifa katika lugha ya Kiarabu. Kwenye lugha ya Kiarabu wakiweka alifu na lam wanakuwa ni wanamzungumzia mtu ambaye amejulikana. Hawezi ukaja ukatuambia arrajulu dhahab, arrajulu dhahab, hawezi kuja kutuambia hivyo mkiarabu. Tutakwambia man rajul, nani huyo mtu? Inalazimika kwanza huyo mtu tuwe tunamjua. Kama ni mtu labda alikuwa hapo nyumbani kisha akaenda, unaweza ukaja kutuambia arrajulu dhahab, hapo tunakuelewa. Lakini mtu mwenye hatujamjua kuja kutuambia arrajul, hapana. Mtu mwenye hatujamjua inabidi utoe ile alifu na lam katika lugha ya Kiarabu, useme rajulun, raaitu rajulan. Sasa kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweka alifu na lam kwenye almuslim na sisi hatujamjua Muislamu gani anakusudiwa? Kumbe Ibn Hajar anakufaidisha na kwambia hii alifu na lam Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi anakusudia mtu ambaye yani Muislamu. Inabidi mjue Muislamu mkamilifu, Muislamu aliyokamilika, Muislamu aliyekamilika. Kama kisi utamsikia Mwarabu anakuambia Zaidun rajul, utamsikia Mwarabu anakuambia aje Zaidun rajul ail kamil. Ukisikia Mwarabu anakuambia hivyo anakusudia kwamba ni kamili. Zaid ni mwanaume. Usikie Mwarabu anakuambia Zaid ni mwanaume, anakuwa anakusudia ay kamil fi rujula, yani mwanaume amekamilika katika unaume wake, ni dume. Zaidi ni dume, anakusudia amekamilika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema almuslimu, Muislam aliyekamilika, ni Muislamu ambaye anawasalimisha Waislamu wenzake kwa ulimi wake na kwa mkono. Huyo ndio Muislamu alikamilika, hawatukani watu. Ukimuona mtu mwenye amekamilika, sifa yake hawatukanagi watu wala hatumii mkono wake kwa kuwauzi. Anaendelea anasema Ibn Hajar, watuuqiba biannahu yastalzimu anna man ittasafa bihadha khassa kana kamila. Lakini hii tafsiri haikuridhiwa moja kwa moja. Kuna baadhi yao walirejesha wakasema, ikiwa kwamba mwaminifu au Muislamu aliyekamilika ni kwa hii sifa ya kuwasalimisha wenzake kwa ulimi na mkono, italazimika kwamba Muislamu akisifika na hizi sifa tu ametosha kukamilika, na hiyo halikubaliki. Yaani Muislamu akiwa mathalan yeye kazi yake hatukanagi watu wala hatumii mkono wake kwa kuwauzi, hana sifa zingine nzuri nzuri, hana sunna za ndani na za nje, hana, amekamilika huyo kweli? Kuna baadhi ya watu wanasema hili halieleweki vizuri, kwa sababu Muislamu kukamilika lazima akamilishe sifa zingine nyingi, lakini mkituambia tu Muislamu akiwa hatukanagi watu amekamilika, hilo halikubaliki, linarejeshwa. Ibn Hajar anajibu anasema katika Fathul Bari mujallad wa kwanza karatasi ya 530 kwenye chapa yangu hii Darul Muayyad, kifungua kwenye chapa nyingine nayo ni ya Darul Maarifa, utakutana ni mujallad wa kwanza karatasi ya 53. Anasema Ibn Hajar, wayujabu bi anna almurada bidhalika ma'a muraati baqi al-arkan.
Manake muradi au maksudi ya hadithi ni kwamba ili Muislamu akamilike inabidi awe na rukni, awe na nguzo za Uislamu zingine, awe msalihina, anasali, anatoa zaka, anaswaumu Ramadhani, anahiji na mambo yengine ya Kiislamu mengi. Kisha pamoja kuchanga na hayo yote akawa kafifu lisan, ulimi wake hauuzi watu katika kuwatukana na kuwateta na kuwachonganisha, hafanyi hivyo. Huyu ndio Muislamu aliyekamilika. Huko na sifa zingine na nguzo zingine za Uislamu, ukaongeza na sifa nyeti ambayo ni ya kutotingisha ulimi wako, unawauzi watu. Wewe umekamilika, wewe ndio mwaminifu. Kana kwamba hadithi ndio kusema hivi, ukamilishe wengine yote Muislamu wewe, lakini uwe na mdomo mchafu au uwe na kamkono karefu kwa ndugu zako, basi wewe hukukamilika, kuna upungufu. Qala al-Khattabi, anasema al-Imam al-Khattabi, al-muradu afdalu al-muslimina man jamaa ila adai huquqi llahi ta'ala adaa huquqi almuslimin. Anafasiri Imam al-Khattabi anasema Muislamu bora ni yule alikusanya haki za Mungu na haki za watu. Maanake anatimiza haki za Mungu na haki za watu. Huo ndio Muislamu ukamilifu. Lakini ikiwa wewe mashaallah unasali, unatoa zaka, umeenda hija, unafanya wengine mambo mengi mazuri ya Uislamu, lakini unatukana watu, unawasengenya watu, unawateta watu, unawaudhi watu, unaona kuwa kuna upungufu. Inabidi ukamilishe haki zote za Allah na haki za watu. Naam, anaendelea sema Ibn Hajar baada ya kunukulu maneno ya Imam al-Khattabi, wa ithbatu ismi shay ala ma'na ithbati al-kamali lahu mustafid min kalamihim, kuthibitisha jina la kitu kwa maana yake ni kuthibitisha ukamilifu wake, na hilo limeenea sana, limezoeleka kwenye maneno ya Waarabu. Wayahtamilu an yakuna almurad bidhalika an yubayina alamata almuslim allati yustadallu biha ala islamihi wa hiya salamatu almuslimin min lisanihi wa yadihi. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili tunaweza kusema hiyo ni alama kana kwamba hii hadithi ni alama ya kuthibitisha Muislamu ambaye unataka kuchukua dalili kama kwenye Uislamu wake, yani kama wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa Waislamu, akija mtu si Muislamu anakuuliza, ewa nionyeshe Muislamu wa ukweli, basi muoneshe ule Muislamu ambaye huwa wauzi watu kwa ulimi wake na kwa mkono wake. Akija tu mtu wote ambaye si Muislamu anakuambia nionyeshe Muislamu wa ukweli ni nani, au Uislamu wa ukweli ni upi, tafuta Muislamu mwenye yeye ni kimya, hawauzi watu, huyo ndio Muislamu wa ukweli. Kama dhukira mithluhu fi alamati almunafiq, kama jinsi ilivyokuja mfano wake hii alama kwa alama ya munafiq. Yani alama ya Muislamu ni ambaye ulimi wake umetulia kwa wenzake na mkono wake, na alama ya munafiq ni ule ambaye ulimi wake unawauzi watu na mkono wake. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, wayahtamilu an yakuna almurad bidhalika alishara ila alhath ala husni almuamalati, ala husni muamalati alabdi ma'a rabbih, li'annahu idha ahsana muamalata ikhwanihi faawla an yuhsina muamalata rabbih min babi at-tanbih bil adna ala al-a'la. Ay, naam, inaweza ikachukuliwa maana nyingine ya hadithi kwamba Mtume anaashiria sallallahu alaihi wasallam kuhamasisha watu. Hii hadithi Mtume anahamasisha watu, anawalingania watu wajitahidi kuishi na wenzao vizuri. Kana kwamba Mtume swalla salam anatulingania tuishi baina yetu kwa baina yetu kwa uzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu akiishi na mwenzake kwa uzuri, ukishaweza kuishi na wenzako kwa uzuri, basi ni aula uishi na Allah kwa uzuri. Ukiwa wewe unapenda kuishi na watu kwa uzuri, msiudhiani, msichukiani, msitukanani, msianikani, mtu mwenzako unachelea kumuudhi, basi Mola wako itakuwa ni aula kumchelea. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah anasema min babi tanbih bil adna ala al-a'la. Hii hadithi imekuja katika mlango wa kumkumbusha mtu kwenye kitu kidogo ili aweze kufikia kwenye kitu kikubwa. Yaani hadithi inakuja kumhamasisha mtu kitu kidogo, akishaweza kukifanya basi kitu kikubwa kitakuwa ni aula. Yaani maana yake kitu ambacho ni kidogo ukikishaweza kukiheshimu, basi kile kitu ambacho ni kikubwa lazima utakiheshimu. Ukimuheshimu mwanadamu ambaye hawezi akakudhuru kiasi kikubwa kama Allah hajataka, basi Allah ni aula umuheshimu. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, na hii ni faida ya kifiqhi nyeti. Anasema Ibn Hajar al-Asqalani, dhikru almuslimina huna kharaja makhraja alghalib. Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, Muislamu wa ukweli ni yule ambaye atawasalimisha Waislamu wenzake kwa ulimi wake na kwa mkono wake. Sasa anaweza kaja akasema mtu, basi hapa ni Waislamu tu, ama makafiri mimi nitawauzi, makafiri hawaingii. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah anakuambia hapana, hapa Mtume kutaja Waislamu ni kwa wingi, kwa sababu mara nyingi alikuwa pamoja na Waislamu, anataja wale ambao iko nao karibu. Hakusudi kama mtu mzuri ni ule mwenye kuwasalimisha Waislamu tu wenzake, na wasiokuwa Waislamu. Lakini kuwataja Waislamu hapa ni kwa sababu ndio yenye iko nao mara nyingi. Lianna muhafadhata almuslim ala kaffi aladha an akhihi almuslim ashaddu ta'kida, kwa sababu kuhifadhi Muislamu wenzako usimuuzi, hiyo ndio imekaziwa sana, hiyo imekaziwa sana, lakini haina maana kwamba mwingine ndio muuzi. Hapana. Walianna alkufara bisadad an yuqatalu wa in kana fihim man yajibu alkaf anhu. Wametamkwa makafiri kwani ni kwa sababu walitamkwa Waislamu ndio wasiouziwi kwa ulimi na kwa mkono. Makafiri wakutamkwa kwani kwa sababu makafiri mara nyingi wanastahili kuuliwa kwenye jihadi, ijapokuwa wako makafiri ambao na wao hawastahili kuudhiwa, hawastahili kusumbuliwa. Kwa hiyo hii hadithi si Waislamu tu, inabidi watu waizingatie, na asiyekuwa Muislamu inabidi ujitahidi ulimi wako usimuuzi, usiseme kale kafiri nitakateta, nitakatukana, nitakaanika. Hapana, kuna watu wako hivyo Sheikh. Walityanu bijam'i tadhkiri taghlib, kwa ushahidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi amewataja wanaume wa Kiislamu, hakuwataja wanawake. Akasema man salima almuslimuna, yule ambaye watasalimika Waislamu wa kiume. Fa innal muslimat yadkhulna fi dhalika, na Waislamu wa kike na wenyewe wanaingia. Kwa sababu anza kaja mtu akasema sasa mwe mnawaingiza makafiri aje katika hii hadithi na hawakutajwa, si ndio uzushi mnaongeza maneno ya Mtume hayo? Tunaambia hapana. Sasa ikiwa kwamba makafiri hawaingii katika hadithi, ina maana kwamba na wanawake wa Kiislamu na wenyewe hawaingii na stahili waudhi, kwa Kwa sababu Mtume amesema wanaume Waislamu wa kiume, hakusema Waislamu wa kike. Kwa hiyo ndo wanawake tuwaudhi, tuwatukane, tuwapige. Na hapa inaingia mwanaume ambaye anampiga mke wake bila hatia. Hii hadithi inamkataza, inamwambia huyo sio Muislamu kamili. Sawa? Wa khassa al-lisanu bidhikri li'annahu al-mu'abbir amma fi an-nafs. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja ulimi, mwenye kuwasalimisha Waislamu wenzake kwa ulimi. Kwa nini ametaja kwa ulimi? Kwa nini ametaja ulimi? Mbona kuna watu wanakuwa na wauzi watu kwa roho zao? Mtu anakuwa na roho mpaka watu wanaita roho chafu kana kwamba wameiona. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja ulimi kwa sababu ulimi ndo unatamka yale yako kwenye roho. Wa hakadha al-yad lianna akthara al-af'al biha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja yule Muislamu wa ukweli. Muislamu wa ukweli ni yule ambaye anawasalimisha Waislamu wenzake kwa mkono wake. Kwa nini alitaja mkono? Kuna mtu anaweza kawauzi wenzake kwa mguu, ukampiga mwenzako teki, umemuuzi kwa mguu, na hilo linakataliwa. Kwa nini Mtume ataji tu mkono? Kwa nini asisemi tu viungo? Kwa sababu mkono, vitendo vingi vinatumiwa na mkono, vinatendwa na mkono. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja mkono. Walhadithu amun binisbati ila lisani fi dhalika, binisbati ila lisani duna alyad, lianna al-lisana yumkinuhu alqawl fi almadina walmawjudina walhadithina ba'd. Na hii hadithi tukitizama upande wa ulimi, Mtume alipotaja ulimi sallallahu alaihi wasallam, tutaona kwamba inagusi vitu vingi kuliko mkono. Yani ulimi unagusa vitu vingi kuliko mkono. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kuwasalimisha Waislamu wenzako kwa ulimi wako, alikusudia vitu vingi kuliko mkono, kwa sababu ulimi unagusa watu wengi kuliko mkono. Mfano hapa kwenye hadithi inakusudiwa kwanza waliotangulia. Wewe uko kwenye kiti chako unaweza ukawasema vibaya waliotangulia, wazazi wako. Kuna watu wanatukana wazazi wao vibaya, au maadui zako waliokufaga, au ulama wa zamani unawatukana, walmaujudin, au unatukana watu ambao mko pamoja nao mnaishi nao kwa hivi sasa, walhadithina ba'd, hata watu watakaokuja baadaye unaweza ukawateta ukawasema vibaya ukawauzi. Mfano ukawatukana watoto wako ambao utakaowazaa hujawazaa ukawatukana, yani, au ukamtukana mwanamke ambaye utamuoa. Yaani nikimuoa mwanamke ukaanza kumtukana, kisha baadaye labda hajazaliwa mwanamke akazaliwa kamuoa, ulimtukana naye hajakuwepo, kisha ukamwambia yule mwanamke, unajua mume wako alikuwa anasema kadhaa kadhaa. Mfano mtu anaweza akasema mimi nikimuoa mwanamke nitakuwa namtumikisha kama punda, kisha baadaye akazaliwa mwanamke ukamuoa, wakamwambia yule mwanamke, unajua kisi mume wako anasema atakutumikisha kama punda, ila muuzi yule mwanamke kwa limemuuzi ulilisema hajazaliwa. Kwa hiyo ulimi unawauzi wengi kuliko mkono, lakini mkono hauwezi ukawaudhi watu ambao hawajazaliwa, hauwezi kuwaudhi, au watu ambao wameshaga kufa, huwezi kuwaudhi kwa mkono wako. Ndio maana ulimi umegusa wengi kuliko mkono. Akasema Ibn Hajar bi khilafi al-yad, kinyume na mkono. Anaendelea anasema, naam yumkinu an tusharika al-lisanu fi dhalika bilkitaba, ndiyo mkono unaweza ukashiriki na ulimi katika kuwauzi watu wengi kwa muandiko. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah kazungumza neno hapa mbele likaniathiri na mimi, wa inna atharaha fi dhalika la azim. Subhanallah, athari ya mkono katika kuwauzi watu unapoandika ni kubwa ya subhanallah, hasa hasa kwenye mitandao ya kijamii ya leo. Unaandika meseji, hujui kwamba hiyo meseji itaendelea inanukuliwa hata baada ya wewe kufa, inaweza ikawafikia watu ambao watakaokujaga baadaye. Leo tunasikia ma audio ya mashekhe wetu wakubwa mbalimbali, na wao washaga kufa miaka na miaka.
Kwa hiyo watu wamche Mungu katika kutamka na katika bismillah kuandika. Unaweza kukutana umeandika message ukamuuzi mwenzako. Kwa hiyo hii hadithi na kukataza hilo. Anaendelea Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, anasema wayustathna min dhalika shar'an ta'ati ad-darb bil-yadi fi iqamati al-hududi wat-ta'azir ala al-muslimi al-mustahiq lidhalik. Sio moja kwa moja kwamba ukimsema, ukimteta, ukimsengenya, ukimtukana au ukimpiga Muislamu wenzako umekosea. Pako istithnaat. Yani pako Waislamu inajuzu kuwateta, kuwasengenya, kuwatukana. Wako Waislamu ambao inajuzu kuwatukana maneno makali. Wako Waislamu ambao inajuzu kuwapiga, wapo, sio moja kwa moja. Ndio Ibn Hajar anakuambia rahimahullah, wanatolewa kisheria watu ambao utawapiga kwa mkono. Mfano, unataka kusimamisha had, kiongozi wa Kiislamu anakuambia mpige huyo Muislamu fimbo 100 za zina, fimbo 80 za kumtupia mwenzake zina, fimbo 80 au 40 za ulevi. Hiyo inajuzu. Au mkate kichwa huyo mzinifu ambaye shaoa shaolewa, japokuwa ni Muislamu kweli, inajuzu kwa sababu sheria imekuruhusu. Wataazir au adhabu za kumwadabisha Muislamu. Unatumika kwenye jela ya Kiislamu, wanamleta Muislamu muhalifu, wanakuambia mpige fimbo, muadabishe, inakubalika. Mfunge, inakubalika sababu anastahiki hivyo. Kwa hiyo hii hadithi sio moja kwa moja, sio eti kama Waislamu wote haijuzu inalazimika kuwasalimisha kwa ulimi na kwa mkono. Kuna wengine wasalimishwi, wale ambao dalili imewatamka. Faida jalila, faida kubwa sana Ibn Hajar ameitamka hapa katika hii sehemu. Anasema wa fi ta'biri bil lisani duna alqawl nukta. Ya subhanallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ni yule atakayewasalimisha Waislamu wenzake kwa ulimi. Kwa nini akusema kwa kauli? Ilikuwa inastahili aseme atakayewasalimisha Waislamu wenzake kwa kauli. Ibn Hajar al-Asqalani alitoa faida nyeti kweli, hauwezi kuipata isipokuwa kwenye vitabu vidogo vya elimu vya wana wa elimu wakubwa kama kina Ibn Hajar, Allah warehemu. Anasema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumia ulimi bila kauli, na kawaida kwa stahili kutumia kauli, pako nukta. Nukta hapa aliweka kafa na kusudia nukta, anakusudia nukta, aliita nukta bilkaf, anakusudia nukta. Yani maana yake pako, yani nukta maana yake nini? Pako faida nyeti, anakusudia nukta ni faida nyeti. Na ndio maana al-Imamu Az-Zubaidi katika kitabu chake cha lugha Tajul Urus anasema an-nukta maksudi an-nuqta, na kwenye Kiarabu an-nukta hiya al-latifa al-muathira fi al-qalb. Ukisikia Mwarabu anakuambia pako nukta hapa katika hii point, anakuwa anakusudia pako faida nyeti ambayo inaathiri kwenye roho, maanake ni faida ambayo imetolewa mbali. Anaendelea anasema al-Imam al-Zubaidi, wa tutlaqu ala al-masail al-hasila bin-naqli al-muathira fi al-qalb. Hii nukta kuna wakati inatumiwa, wanakusudia Waarabu masala au point ambayo imenukuliwa, point ambayo iko na uhakika imenukuliwa, inaathiri kwenye roho. Hapa ametumia, ukisikia tu nukta kwenye lugha ya Kiarabu pako nukta, maanake tega masikio vizuri, kuna faida kubwa. Ndio hapa naitoa faida Ibn Hajar anakuambia Mtume swalla salam, kwa nini anasema atakayewasalimisha Waislamu wenzake kwa ulimi? Kwa nini asiseme kwa kauli? Hasa pako nukta, yani pako pointi muhimu. Fayadkhulu fihi man akhraja lisanahu ala sabili listihza. Ya subhanallah, sikia faida. Mtume swalla salam kutumia ulimi ni kwa sababu kuna wakati unaweza kumuuzi mtu kwa ulimi bila kauli. Sio maneno. Maneno ni yana tafsiri gani? Unaweza kumuuzi mtu kwa ulimi bila ya kauli. Kivipi? Kuna watu ambao wako na tabia anatoa ulimi kwa kumkejeli mtu. Hasemi, lakini anatoa ulimi wake. Hii hali tumeona kwenye baadhi ya vijiji. Anatoa kiulimi, yani maana yake anamuonesha mtu kiulimi kama anamkejeli. Umeingia kwenye hadithi. Ndio maana Mtume akusema kauli, akasema ulimi, kwa sababu kuna wakati unaweza ukatumia tu ulimi bila kauli kumuuzi mtu. Sikio faida wallah. Wa fi dhikri al-yad duna ghairiha min aljawarih nukta. Pia hata Mtume swalla salam alitumia mkono, hakutumia mguu wala vingine katika viungo. Pako faida nyeti nyingine, fayadkhulu fiha alyad alma'nawiyya kalistila ala haqqi alghayr bighair haqq. Anasema anaingia mkono ambao usioonekana. Hapa kwenye hadithi sio mkono tu unanyoosha mkono unampiga mtu ngumi, kofi, unakata na upanga, unampiga risasi. Panaingia na mkono maanawia. Mkono maanawia, mkono usioonekana. Mathalan kumdhulumu mwenzako haki yake. Hapo umemuuzi kwa mkono wako. Kukataa kumlipa mwenzako, mtu anakukopesha humlipi. Unaingia kwenye hadithi. Humlipi, unaingia katika hadithi bila shaka, kwa sababu japokuwa kutumia mkono wako kuonekana, lakini ni mkono ambao huonekani, unaingia katika hadithi. Kumnyang'anya mtu mwenzako haki inaingia katika hadithi, kumefanya makosa. Kwa Waislamu ambao hawarudishi haki za watu, madeni, amana, au hata unamtawala mtu labda kwa kiongozi wake humpi haki, hii hadithi hauingii kwayo, hauko Muislamu mzuri. Hiyo ni faida ya nne. Faida ya tano, Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, na mwenye kuhama wa ukweli. Alifu na lam ni nini? Ni alifu na lam kama tulivyotanguliza, ya kumuonyesha mtu kama ni amekamilika na yuko sehemu nzuri. Anasema mwaminifu au mwenye kuhama wa ukweli ni yule ambaye atakayehama maasi. Yani maana yake usizaga mwenye kuhama ni mwenye kutoka Madina, mwenye kutoka Maka kwenda Madina, au mtu mwenye amehama kutoka kwenye kijiji cha makafiri kwenda kwenye kijiji cha Kiislamu, ndio mwenye kuhama ukweli. Mwenye kuhama wa ukweli ni yule mwenye kuhama maasi. Yani maana yake maasi yako hapo hapo penye katika hicho kijiji huko, usingoje kuhama, jitahidi uache maasi, wewe ndio utakuwa uko mwenye kuhama wa ukweli. Huwa bimaana alhajir. Ibn Hajar anasema maana muhajir kwenye lugha ya Kiarabu ni alhajir, wa in kana lafz almufa'il yaqtadi wuqu'a fi'l min ithnain. Ijapokuwa katika lugha ya Kiarabu neno likiwa katika jengo na muundo wa almufa'il inakuwa maana yake ni wawili wenye wote wametendeana. Ndio mara nyingi Kiarabu wanatumia hivyo. Ukisikia tu kwenye Kiarabu neno liko na limetengenezewa na mufa'il, ala wazni mufa'il, maana yake inakuwa ni watu wawili wametendeana. Walakinna huna lilwahid kalmusafir, lakini hapa muhajir wanakuwa wanakusudia mmoja tu mwenye kufanya kitendo cha kuhama, kama jinsi ilivyo almusafir mwenye kusafiri. Wayahtamilu an yakuna ala babihi lianna man lazama kaunuhu. Anasema Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, wa yahtamilu an yakuna ala babihi lianna min lazimi kaunihi hajaran watanahu mathalan annahu mahjur min watanihi wa hadhihi alhijra darbani. Anasema na inawezekana hii muhajir hapa tukaiweka katika hiyo hiyo sampuli yake na huyo huyo mlango wake wa kilugha kwamba ni wawili wametendeana, kwa sababu inalazimika kwa mtu mwenye kuhama mji wake min lazim kaunihi hajaran watanahu mathalan annahu mahjur min watanihi. Mtu mwenye akihama akatoka kwenye kijiji chake na yeye anakuwa alihamwa, kama jinsi wewe ulifanya kitendo cha kuacha kijiji chako na wewe kijiji kimebakia hakiko pamoja nawe. Kwa hiyo mmetendeana nyinyi wote. Wewe ulikitendea kijiji kitendo cha kukiacha na chenye kikakutendea kitendo cha wewe kutokuwa katika kile kijiji. Hiyo ni faida ya kilugha taban, haihitajiki sana kwa wengine. Naam. Lianna min lazimi kaunihi hajiran Rudie tena, lianna min lazimi kaunihi hajiran watanahu mathalan annahu mahjurun min watanihi. Kama jinsi ulivyoacha kijiji chako na chake kimekuacha sababu hauko tena kwacho. Wa hadhihi alhijra darbani dhahira wa batina. Na kuhama kumegawanyika vipengele viwili, kuhama kwa uwinje na kuhama kwa undani. Falbatina tarku ma tad'u ilayhi an-nafs al-ammara bisu wash-shaytan. Kuhama kwa kwanza, yani kuhama kwa aina yoyote, kuhama kisheria kumegawanyika kuhama kwa aina mbili, sampuli mbili. Sampuli ya kwanza ya kuhama ni mtu kuhama yale ambayo nafsi yake yenye kumwamrisha maovu inamwita kwayo. Ya nafsi yako inakuita kwenye jambo fulani, wewe unaiasi, unaihama. Na pia sheitani anakuita kwenye kitu kibaya, wewe unakataa. Wadhahira alfiraru bid-dini min alfitan. Na kuhama kwa uwinje kuna kuonekana ni kuhama kwa dini yako dhidi ya fitna. Unakimbia fitna, huko kwenye kijiji kuna fitna, unakimbia, unahama. Hiyo inaingia katika hadithi na yenyewe. Wakaanna almuhajirina khutibu bidhalika lialla yattakilu ala mujarrad at-tahawul min darihim hatta yamtathilu awamir ash-shar' wa nawahihi. Mtu anasema sasa tuambieni faida ya hadithi, tuambieni tafsiri hadithi hii. Hadithi inaonyesha kwamba kumbe hakuna umuhimu wa mtu kuhama kutoka nchi ya kikafiri kwenda kwenye nchi ya Kiislamu, kumbe hamna huo umuhimu. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala anakujibu na kwambia hapana, tafsiri pako, tafsiri ya hadithi miongoni mwazo tafsiri zake ni kwamba kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwazungumzisha maswahaba baada ya wao kuhama kuwa Madina. Na mtu anaanza kuona anisha hama, mimi niko mcha Mungu kweli, baba wa imani. Mtume akataka kuambia hivi, hapana ndugu zangu, msijioni mshahama kutoka Maka mmeelekea Madina ndio mkajua tayari mshafaulu. Hapana. Ndio Mtume akataka kuwa nabii kwa hiyo hadithi, akawaambia kwamba mwenye kuhama wa ukweli ni ule ambaye atafata amri za Allah na akaacha katazo zake. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Mtu asizanga hiyo hadithi inaonyesha kwamba kuhama hamna. Wayahtamilu an yakuna dhalika qila ba'da inqita'i alhijra lamma futihat Makkah tatwiban liqulubi man la yudrik dhalika. Na tafsiri nyingine ya pili inazaniwa kwamba haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyatamka baada ya kufungua Maka. Sasa washafungua Maka, hakuna tena umuhimu wa kuhama. La hijra baada al-fath, kama kisi ilivyokuja kwenye hadithi, hakuna tena kuhama kuiacha Maka, na tushaifungua Maka. Ilikuwa inalazimika kuhama kabla Maka haijafunguliwa, ingaliki kwenye mikono ya makafiri, lakini visha kwa kwenye mikono ya Kiislamu, unahama unaenda wapi? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akazungumza maneno baada ya Maka kufunguliwa kuwa kwenye mikono ya Kiislamu ya Waislamu, akasema maneno kuwatoa wasiwasi na huzuni wale ambao hawakudiriki, hawakuweza kwenda kuhama. Kwa sababu mtu akaona yani hadithi za kuhusu kuhama, Qur'ani yahamasisha kuhama, sasa yeye ameslimu, hakuhamaga, anafika sasa acha nitoke Maka hivyo hivyo na mimi nihame Madina hivyo hivyo. Ndio Mtume akaonyesha kama hakuna tena kuhama, ili Maka ibakie na watu. Ndio akafika nawaambia cha muhimu sio wewe kutoka Maka kwenda Madina, hivi Maka ishafunguliwa, cha muhimu ni wewe kujitahidi kuacha maasi. Na hii ni katika hikma ya da'wa. Unaweza kuona mtu akudiriki jambo fulani, mtu anakuja kuuliza swali, unamwona kuna huzuni kwenye nafsi yake, inabidi uwe na hikma, utazame jinsi ya kumtoa ile huzuni, sio mjibu mponde zaidi. Anaendelea Ibn Hajar anasema bal haqiqatul hijra tahsulu liman hajara ma naha Allahu anhu, bali Mtume anataka kuambia hivi, uhakika wa kuhama kunapatikana na fadhila za kuhama inapatikana kwa ule mtu atahama yale ambayo amekatazwa na Allah. Fashtamalat hatani aljumlatani ala jawami' min maani alhikam wal ahkam. Kwa hiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia katika haya matamshi mawili yakawa yameingiliwa na mkusanyiko wa hikma na hukumu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa Alipewa maneno mafupi lakini yamekusanya mambo mengi. Kwa hiyo mtu mwenye hakuweza kuhama asijali, ajitahidi ahame maasi, linatosha hilo. Faida ya sita ni faida ya kihadithi. Anasema Ibn Hajar, hadha alhadithu min afradi al-Bukhari an Muslim. Hii ni katika hadithi ambayo alipokea Bukhari, Muslim akupokea, akukubaliana kwa hiyo Bukhari na Muslim, bikhilafi jamii ma taqaddama min alahadith almarfu'a, kinyume na hadithi zote ambazo zimetangulia ambazo zinafika kwa Mtume swalla sallam. Zote hadithi zote zimetangulia zote ambazo ni zinafika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amezitaja kwa isnadi yake Bukhari, zote wamekubaliana na Muslim, isipokuwa hii hadithi Bukhari mwenyewe ndo aliandika. Ala anna Musliman akhraja ma'nahu min wajhin akhar, lakini Muslim hii hadithi ameiandika lakini kwa maana nyingine, sio hivi hivi kwa matamshi ambayo yamekuja kwa leo. Wazada Ibn Hibban wal Hakim fi al-Mustadrak min hadith Anas sahihan, na akazidisha Ibn Hibban na Imamu Hakim katika Mustadrak hii hadithi kutoka Anas, akazidisha faida inasema hivi: walmu'minu man aminahu nnas. Kana kwamba hadithi huko ukirudilia kwa Ibn Hibban na Imamu al-Hakim utakutana hadithi ina matamshi badili ya mwaminifu au ziada, pako ziada, walmu'minu man aminahu nnas, walmu'minu man aminahu nnas, na mwaminifu wa ukweli ni ule ambaye watu wameaminika zidi ya sharia yake. Huyo ni mwaminifu wa ukweli. Watu ambao yani manake wametulia, wanajua huyu hawezi kutuudhi, ya subhanallah. Yani watu wako na usalama naye, wasema ule ana neno. Na ipo hadithi nyingine itakuja kwenye Sahih Bukhari, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna sharra an-nasi inda Allah, mtu wa shari kwa Allah ni ule mtu ambaye watu wanamuogopa kumwambia kwa sababu ya kuogopa sharia yake. Sio eti ni mtu mwema na nini afanyaje makosa, anafanya makosa lakini watu wanashindwa kumwambia, wanasema huyu tukimwambia huyu sharia yake ni kali, asira yake ni kali, watu wanamkalia kimya, watu hawamnasihi, watu wanamuogopa huyo mtu, basi jua kwamba huyo ni washari zaidi mbele Allah tabaraka taala. Wakaannahu ikhtasarahu huna litadammunihi limaanahu, wallahu a'lam. Naam, kana kwamba ameileta kwa ufupi hapa kwa sababu manake ina maana, maana yake imeingia katika ile almuslim na almu'min, maana ni moja. Naam, faida ya saba ya pili mwisho na ni kuhusu isnad. Ni kuhusu isnad ameitaja huko chini Imamu al-Bukhari, watu wa hadithi, hii ni faida yao aliposema chini waqala Abu Muawiya hadathana Daud, waqala Abu Muawiya hadathana Daud huwa ibn Abi Hind, وكذا في رواية ابن عساكر عن عامر وهو الشعبي المذكور في الإسناد الموصول. Hapa ni muallaqa. Imam al-Qasim قال Abu Muawiya, قال Abu Abdullah وقال Muawiya. Hii ni imekatika hii isnad. Sawa? Kuna nini hapa Bukhari anakusudia? Kisha akasema, akaendelea na taja, akamtaja an Amir. Amir ndo alitangulia kwenye isnadi juu ambaye ni Sha'bi. Mwanzo kwenye isnadi ambayo imefika kwa Mtume swalla salam alimtaja kwa jina la kwa kunia yake Sha'bi au kwa lakabu yake Sha'bi, na hapa akamtaja kwa jina lake Amir. Sasa mtu mwenye hakusoma isnad anaweza kujua kama hao ni watu wawili, Amir ni mtu na Sha'bi ni mtu mwingine, akajua kama isnad iko na wapokezi tofauti na wengi, inakuwa na nguvu, kumbe ni mtu mmoja. Wa huwa Sha'bi al-madhkur fi al-isnad al-mawsul. Wa arada bihadha at-ta'liq bayan sama'ihi lahu min as-sahabi. Hapa ametaka kuonyesha kwamba Imamu al-Bukhari katika huyu upokezi mwingine wa chini alitaka kuonyesha kwamba Amir amemsikia sahaba, alimsikia sahaba, sawa. Wa nukta fihi riwaya Wuhaib bin Khalid lahu an Daud an Sha'bi an rajul an Abdullah bin Amr. Na faida nyeti ambayo iko katika hii isnadi ni kwamba pako Wuhaib alipokea kutoka kwa Wuhaib bin Khalid, kapokea kutoka kwa Daud, Daud akapokea kutoka kwa Sha'bi, Sha'bi akapokea kwa mtu fulani, huyo mtu fulani akapokea kutoka kwa Abdullah bin Amr. Hakahu Ibn Manda. Hiyo nukta na hiyo faida nyeti amezungumza Ibn Manda, kwa sababu manake kuna njia Sha'bi hakumsikia Abdullah bin Amr, amemsikia mtu mwingine. Fa'ala hadha la'alla ash-Sha'bi balaghahu dhalika an Abdullah thumma laqiyahu fasami'ahu min. Hii faida ya kiisnad inatuambia hivi, huenda Sha'bi atakuwa mara kwanza amesikia hadithi kwa mtu mwingine, lakini hivi sasa akaisikia tena kwa sahaba. Hii inazungumzwa kwa maksudi kwa kweli, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamedhoofisha hadithi katika Sahih Bukhari kwa hii sampuli. Yani Ibn Hajar al-Asqalani anataka kutoa ishkal kama kisa alibainisha kwenye mukaddima. Kuna watu wameona hadithi, mfano pako hadithi ya Sa'id al-Maqburi. Abi Sa'id al-Maqburi pako riwaya anapokea kwa mtoto kwa Abu Huraira. Sawa? Sa'id ibn Sa'id al-Maqburi. Pako riwaya anapokea kwa baba yake na pako riwaya anapokea kwa Abu Huraira. Baadhi ya watu wakasema hii ambayo alipokea kwa Abu Huraira ni dhaifu, ni munqati. Huyo hakumsikia Abu Huraira, amemsikiaga baba yake kwa Abu Huraira, hakumuona Abu Huraira. Kumbe sahihi huyu mtu kuna hadithi za Abu Huraira amemsikia baba yake, na kuna hadithi zingine mwenyewe amehudhuria akamsikia Abu Huraira. Na ndio hapa kuna hadithi ambazo Sha'bi amepata kwa watu wanatoka Abdullah bin Umar Amr, na kuna zingine jimsikilia Abdullah bin Amr. Wanabaha bitaliq al-akhar ala anna Abdullah alladhi uhmila fi riwayatihi huwa Abdullah ibn Amr alladhi bayin fi riwayati rafiqihi. ونبه بالتعليق الآخر على أن عبد الله الذي أهمل في روايته هو عبد الله بن عمرو الذي بين في رواية رفيقه. Akataka kubainisha na kutoa faida Imam al-Bukhari katika kuleta hii isnadi ambayo ameikata kwamba Abdullah ambaye hakutajwa vyema kwenye upokezi wa chini ndio huyo ule ambaye alibainishwa kwenye riwaya ya rafiki yake huko juu. Maanake ukichunguza upokezi wa chini utasikia an Amir an Abdullah, yani nabii. Mtu akauliza Abdullah ni nani? Kutoka kwa Amir, kutoka kwa Abdullah, kutoka kwa Mtume. Amir huyu Abdullah ni nani? Kwa sababu Mtume alikuwa na maswahaba wengi waitwa Abdullah, pako Abdullah bin Amr huyu ambaye tuko naye hapa, pako Abdullah bin Umar mtoto Umar bin Khattab radhiallahu anhu, pako Abdullah bin Zubair, pako Abdullah bin Mas'ud, pako Abdullah wengi. Hapa ni Abdullah gani? Ndio akakubainishia kwamba huyu Abdullah ameshatajwa huko juu ni Abdullah bin Amr, sio wawili, kwa sababu angekuwa wawili kwenye isnadi ingekuwa isnadi inazidi kuwa na nguvu, isnadi ingekuwa na nguvu zaidi wakiwa wawili. Lakini anataka kuonyesha kwamba ni ile ile na ni ule ule, anataka kubainishia tu kwamba kwa njia nyingine. Wa ta'liqu an Abi Muawiya wasalahu Ishaq bin Rahawayhi fi musnadihi anhu wa akhrajahu Ibn Hibban fi sahihi min tariqihi wa lafdhihi. Na huyu upokezi ambao umetoka Abu Muawiya ambao umekatika, ukirudia kwenye Musnad Ishaq bin Rahawayhi na Sahih ibn Hibban utaona hadithi hii kuna matamshi mengine. Sami'tu Abdullah ibn Amr yaqul, nimsikia Abdullah ibn Umar Amr anasema wa rabbi hadhihi albunya la sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na hapa kwa Mola wa hili jengo, na hapa kwa Mola wa hili jengo nimemsikia Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni faida nyingine ambayo tunaongezea katika hii hadithi ya leo. Almuhajiru man hajara sayiati, ambaye amehama wa ukweli ni yule ambaye amehama maovu. Walmuslimu man salima an-nasu min lisanihi wa yadihi, na muislamu ukweli ni yule ambaye watu wamesalimika kwa ulimi wake na kwa mkono wake, yani mkono wake na ulimi wake umewasalimisha. Faulima annahu ma arada illa asla alhadith, ikafika nafahamika kama kumbe Bukhari kuleta Huyu upokezi wa chini alikuwa anakusudia ili hadithi yenyewe asili yake, hadithi yenyewe kwa urefu wake ambayo tumetoka kutaja sasa hivi hapa, urefu wake ambao almuhajir man hajara sayiat walmuslim man salama almuslimun mpaka mwisho. Walmuradu binnasi huna almuslimuna kama fi alhadith almawsul. Kwa hiyo hapa tupata faida. Kuna nafasi Mtume swalla salam alitaja annasu. Kwa sababu mtu akasema nyinyi, Mtume anasema Waislamu nyinyi mnaongeza makafiri, kwa sababu kuna watu wanapenda sana kuwapiga makafiri mapanga. Sasa hilo la kusema na makafiri wanaingia linatoka wapi? Tunaambia pako upokezi unasema annasu. Ikiwa mtu akukubali fiqhi ambayo tumetumia kwamba hapa almuslimuna sio wote, ni makhraj alghalib, si Waislamu tu na makafiri. Mtu akasema sikufahamu hilo, kwa nini imekuwa? Tunafuta kwamba pako upokezi wengine unaweka unasema annasu man salima annasu. Kwa hiyo na makafiri na wenyewe wanastahili kusalimishwa, wale ambao wako na haki ya kusalimishwa. Fahumu nnas haqiqa inda al-itlaq. Kwa hiyo inaingia na hao watu tena, tafsiri yake ni wale wale Waislamu, kwa sababu watu wa ukweli ni Waislamu, ndio watu wa ukweli. Kwa hiyo tunarudi kwenye ile ile maana, zile maana mbili. Tuna maana mbili kwenye hadithi. Maana ya kwanza, Waislamu ndo ambao inakaziwa sana wasalimishwe, na maana ya pili, na makafiri na wenyewe wanaingia. Hiyo ni faida ya nane, kuna taja faida ya nane. Lianna al-itlaqa yuhmal ala al-kamil. Mara nyingi kitu kinapotamkwa huwa anakuwa kusudia kile kilichokamilika, lakini haikatazwi kile ambacho hakikamilika kuingia. Wala kamala fi ghairi almuslimin, na waliokamilika katika wanadamu ni Waislamu, na hakuna wenye kukamilika kinyume na Waislamu. Wayumkinu hamluhu ala umumihi ala iradati shart wa huwa illa bihaq. Wayumkinu hamluhu ala umumihi ala iradati shart wa huwa illa bihaq. Pia hii hadithi tunaweza tukaiacha hivyo hivyo kwamba inakusudia Waislamu wote wasalimishwe kwa ulimi na kwa mkono. Tunaiacha hivyo hivyo, lakini kana kwamba tuliweka sharti Waislamu wasalimishwe kwa ulimi wako, wasalimishe na kwa mkono wako, isipokuwa kwa haki. Muislamu ambaye hastahiki kusalimishwa kwa ulimi na kwa mkono, huyo asisalimishwe. Ma anna iradata hadha shart mutaayin ala kulli hal. Ibn Hajar akwambia hii sharti ya kwamba si kila Muislamu, hii sharti lazima iwekwe ala kulli hali, kwenye hali yoyote. Manake si kila Muislamu anastahili kusalimishwa kwa ulimi na kwa mkono. Kuna Waislamu wengine wanastahili kujibiwa, kupigwa rad kiakili kabla ya kidalili. Watu tu wa akili wanakubaliana kwamba akija daktari anawatibu watu kwa uongo na hajui mambo ya tiba, madaktari wote wakikubali kumnyamanzia, serikali itawachukulia hatua. Ikiwa kwenye mambo ya kidunia, vipi kwenye mambo ya dini? Aje mtu azoroteshe dini au audio izagae mbovu, acha watu wote waikae kimya, eti hadithi nasema tusalimishane. Jamani, Mungu atatuchukulia hatua sisi wote kama gisi serikali imechukulia hatua madaktari. Ili linakubalika kiakili. Ndio maana Ibn Hajar akwambia iradata hadha shart mutaayin ala kulli hal, kuweka sharti kwamba si kila Muislamu imelazimika. Lima qaddamtuhu min istithna'i iqamati alhudud ala almuslimin, nishaweka sharti huko nyuma kwamba kuna Waislamu wanastahili kusimamishiwa hadi. Utasema jamani, Mtume ashasema wasalimisheni Waislamu kwa mkono wenu. Kwa hiyo mtu akilewa asipigwe fimbo, mtu akimtupia mwenzake uchafu wa zina asipigwe fimbo, mtu akizina asipigwe fimbo. Haiwezekani. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam, na Allah anajua zaidi. Leo tumalizie darasa hapo, tunaacha mlango wa maswali. Karibuni.
Shekhe, nilikuwa na nukta hapo nataka uniweke wazi sawa.
Naam.
Ulitufundisha kwamba Imam Muslim, yani hii hadithi ameipokea kimaana,
Naam.
hawakuafikiana na Bukhari katika matamshi jinsi yalivyo hapo. Hapa kwenye mikono yangu nina Sahihi Muslim kwenye babu bayani tafadhuli lislam, hadithi inasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, hadithi 41. Sasa nashindwa kuelewa hapo.
Ngoja tuitizame hapa.
Naam, Ibn Hajar anasema hivi kwenye hii Fathul Bari mujallad wa kwanza karatasi ya 530, ala anna musliman, au tuanze mwanzo, hadha alhadithu min afrad al-Bukhari an Muslim, katika hadithi za Bukhari hakupokea Muslim, bikhilafi jamii ma taqaddama min alhadith almarfu'a, kinyume na hadithi ambazo zote zimetangulia. Ala anna musliman akhraja ma'nahu min wajhin akhar, yani Imamu Muslim alipokea hadithi hii kwa maana yake kwa njia nyingine. Yani anakusudia Ibn Hajar Asqalani kwamba sio eti kwamba hakupokea imatni au alipokea imatni kwa maana nyingine. Anakuwa anakusudia kwamba hakupokea kwa isnadi ya Imamu al-Bukhari, hakupokea kwa isnadi ya Imamu al-Bukhari. Maana yake ala maanahu, alipokea hii hadithi ya matamshi yake, lakini ala wajhin akhar, kwa upokezi mwingine kinyume na upokezi wa Imamu al-Bukhari. Kama jinsi watu wa mustalah wanasema kwamba wakiambia muttafaqun alayhi, eti Bukhari na Muslim walikubaliana, wanakuwa kusudia isnadan wa matna, yani upokezi na ile hadithi yenyewe. Ndio maana watu hadithi ukisikia wanasema muttafaqun alayhi, wanakuwa wanakusudia upokezi wa Bukhari na upokezi wa Muslim na matamshi safi, yote ni kitu kimoja. Lakini watu wa fiqh inamu wamesharahisisha, kwa sababu kila wenye fani wanajua jinsi wanaikazia fani yao. Watu wa fiqh wakwambia muttafaqun alayhi, wanakusudia tu ile ile hadithi, hata ikiwa upokezi ni tofauti. Kwa hiyo hapa Ibn Hajar Asqalani alikuwa anakusudia alipokea kwa njia nyingine, maanake sio hadithi, maanake Bukhari amepokea kivyake na Muslim alipokea kivyake, maanake Bukhari na Muslim katika upokezi tofauti, yani maanake wanakuwa wanatazama upande wa upokezi, hapana upande wa matni. Naam,
Naam, shukran kwa hilo Sheikh, Allah kubarik.
afwan.
Alafu jambo lingine nilitaka kupatia kwa faida kuhusiana na hili jina la Ishaq ibn Rahawayh.
Naam.
Baadhi ya wanazuoni nasikia wanazungumza Ishaq ibn Rahoya na wanasema kwamba haya ndio matamshi ya wana wa hadithi. Sasa sijui hapo, labda tupate faida kidogo inshallah.
Ni kweli. Ni kweli. Haya ndio matamshi ya wana hadithi Ibrahim bin Rahoya. Watu hadithi wanasema hivyo, Sibahoya wanasema hivyo, ndio matamshi ya watu hadithi na wengine. Ama watu wa lugha ndio wanasema Ibn Rahawaihi. Watu wa lugha ndio wanasema Ibn Rahawaihi. Kwa hiyo labda unaweza kuwa la Sheikh sasa hivi atufundisha elimu ya hadithi, mbona anaacha matamshi yetu watu hadithi, mbona tukosea adabu? Hiyo ni tambihi nzuri kabisa, inabidi tupate matamshi ya wanafani madamu tu kwenye fani yao. Tukienda kwenye vitabu vya lugha sawa, tuende kwenye matamshi yao, ijapokuwa la mushahata fil ibara. Naam,
Allah kubarik Sheikh wangu mpendwa.
naam. Ile bahthi nyingine, kama uko na swali lingine tungeifanya kidogo, au unasemaje?
Ingekuwa vyema inshallah.
Ay naam, kwanza ahsant, jazakallahu khair. Ile bahthi nimesoma miraran wa tikraran. Naam, nimesoma nikairejelea sana, hasa hasa hichi kitabu ambacho umekinitumia. Tukifanyia bahthi sari'an ya haraka haraka, ni kwamba kitabu kizuri mashaallah hichi, na Allah niwafikishe nijue jinsi nitakipata huko kwenu kama tutafanya mawasiliano tena insha Allah. Ni kitabu kizuri, na katika kupitia pitia haraka nimekipitia kitabu hichi kikanielekeza na vitabu vingine vizuri kweli ambavyo mtu anastahili kuvinunua, kama hii an-naqd li Imam ad-Darimi alipomfanyia naqd na rad Bishr al-Murisi. Ametaja masala, nikarudilia hata kwenye Muqaddima bin Salah nikakutana sahih, sio katika dhauq, sio katika uanzilishi wa wana wa hadithi, masala ya ahad na mutawatir, kugawa hadithi mutawatir na ahadi sio katika mabahithi za watu wa hadithi, bali ni mabahithi za ahlu kalam, ashabu almaqulat walaqliyat. Unaona, na ametoa dalili hata hapa kwenye kitabu hichi kwenye Muqaddima ibn Salah, nikahakikisha kwenye Muqaddima ibn Salah nikaona ndivyo jinsi ilivyo. Ibn Salah ameashiria hivyo kwamba sio katika mabahithi zake Acha tuchukue hii ishara ya Ibn Salah. Na kabla ya kuchukua maneno ya Ibn Salah, inapendeza tuchukue maneno kwanza gisi yalivyoandikwa kwenye kitabu hichi. Naam. Kwa sababu ya faida, kwa sababu ya maneno yamewaficha watu wengi. Anasema min al-ashiya'i ad-dakhiliyya au min al-ashiya'i ad-dakhila ala ilmi mustalah al-hadith taqsimu al-hadithi ila mutawatir wa ahad. Katika vitu ambavyo vimeingia kwenye elimu ya hadithi na vimo ndanimo, kugawanya hadithi kwenye hadithi ya wengi na ya umoja. Maalumu anna awwala ma tabda'u bihi kutubu al-usul fi babi sunna huwa taqsimuha ila mutawatir wa ahad. Vitu ambavyo vimeingia kwenye vitabu vya hadithi ni kugawanya hadithi kwenye hadithi ya wengi na ya wadogo. Walkalamu an ifadati kulli minha, na maneno ya kuhusu faida ya kila hizi hadithi mbili, migawanyiko miwili, hadithi mutawatir inafaidisha nini na hadithi inafaidisha nini. Wa hukmu al-amal bi khabariha, na hukumu ya kutumikisha, ya kutumia. Walilasaf faqad intaqala hadha at-taqsim ila kutubi al-hadith. Kinacho yani maana yake kinachosikitisha, hii migawanyiko na kwenye vitabu vya hadithi imeingia. Fadhakarahu al-Khatib fi al-Kifaya. Al-Khatib akazungumzia hii migawanyiko kwenye kitabu chake kinachojulikana sana cha hadithi Kifaya. Wa minhu akhadhahu man ba'da, na ndipo wakachukua hii migawanyiko waliokuja baada ya Imam al-Khatib. Wa hina dhakarahu al-Khatib fa innahu lam yansibuhu ila ahli al-hadith, lidhalika qala Ibn Salah. Ndio kana kusudia Imam al-Khatib alipoandika hii migawanyiko miwili katika kitabu chake cha Kifaya, hakuzungumza kama ni migawanyiko ya wana hadithi. Ndio maana imamu, na ndio maana hakuinasibisha kwa watu wa hadithi. Ndio maana Imamu Ibn Salah akasema fi maarifati anwa'i ulumi alhadith, katika mukaddima wake mashuhura akasema min almashhur almutawatir alladhi yadhkuru ahlu alfiqh wa usulihi wa ahlu alhadith la yadhkurunahu bismihi alkhas almush'ir bima'nahu alkhas, wa in kana alkhatib qad dhakarahu fa fi kalamihi ma yush'iru bi annahu ittaba'a fihi ghayra ahli alhadith, ولعل ذلك لكونه لا تشمله صناعتهم ولا يكاد يوجد في رواياتهم. Ay naam, anasema Ibn Salah katika jambo ambalo limezoeleka linajulikana ni kuigawa hadithi eti hadithi za wengi na hadithi za wadogo. Hii migawanyiko ni imejulikana kwa wana wa fiqh na wa hadithi, na watu wa hadithi huwa hawaizungumzii hii migawanyiko kwa jina lake ambalo linaonyesha maana yake hasa. Ijapokuwa Imamu al-Khatibu ni katika wana wa hadithi ametaja, ijapokuwa maneno yake gisi alivyoitaja yanatupa hisia kwamba si katika muonjo na katika majengo na katika muundo wa watu wa hadithi. Kisha akaendelea anazungumza maneno mazuri sana kuonesha ni wakina nani wameanzisha hii migawanyiko katika watu wa bid'a. Kwa kifupi, niliporejelea vitabu vingi sana vya hadithi vya usul fiqhi, kama kitabu cha Al-Bahith wal-Hasith cha Imam Ibn Kathir rahimahullah, ambaye amefanyia ikhtisar muqaddima Ibn Salah, akazungumza maneno haya yafuatayo. Kwa kifupi, maneno ya Ibn Kathir naona hayana umuhimu sana wa kuyatafuta, lakini pote faida ambayo nimefaidika kwenye kupitia vitabu vingi vya musalah alhadithi, nimegundua kwamba si katika muonjo na muundo wa watu wa hadithi kugawanya hivi vipengele. Ni vipengele ambavyo ni dakhila, vimeingia kwenye musalah alhadithi, lakini je, kuvitaja, hiyo ndio faida sasa ya pili. Maana yake ni faida katika masala, faida mbili. Walfadlu yaudu ilaykum, na fadhila narudi kwako Abu Aziz. Naam, Allah kulipe thawabu. Ni kwamba huyu muonjo au mgawanyo sio watu wa hadithi. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, je, usitajwi kwenye vitabu vya hadithi au mtu akiandika Ilmu asitajwi la ni katika taksimati aqliya, hata kama kuitaja labud, hata kama kuutaja labud, lazima viwepo, yani lazima viwepo kwenye dhihni. Kwa hiyo kutajwa kwa njia ya kuwapiga rad, kwa sababu wenye walileta hii ishkal wametaka kuangusha kima, heshima ya kutumia hadithi na bila kutazama ni ya mmoja au ni ya wengi. Wanataka yani kuvunja nguvu hadithi za Mtume swalla salam kwa njia ya kiakili. Kumbe sasa mabahithi ni lizaman yatajwe, japokuwa wameanzisha hawa jamaa, yatajwe katika kuwabainishia na kujibu, kwa sababu ni taksimati waqiia, ni taksima za waqi, hata zitajwe zisitajwe lazima ziwepo. Kujua inamaanisha kama kujua kama huyu mtu aliniletea habari inaweza ikakufikia wewe kwa njia ya mtu mmoja na kwa njia ya watu wengi. Hichi ni kitu ambacho lazima kitokee, iwe ni hadithi ya Mtume swalla sallam au ni hadithi za wengine. Kwa hiyo kutajwa hizi taksim ili kuwajibu na kuwapiga rad hawa watu ambao wanaonyesha kwamba habari ya mtu mmoja hasa kitoka Mtume haina nguvu, lazima vitajwe ili wapigwe rad. Kwa hiyo visiachwe. Hizo ndio faida mbili nimepokea kutokana na watu wa mustalah alhadithi baada ya Khatib al-Baghdadi, hata kabla ya Khatib al-Baghdadi kina Imam Shafi'i walitaja hizi taksim kwa njia kuwakosoa hawa watu. Kumbe sasa mimi nilichofaidika, hizi taksim zisiachwe kuwekwa kwenye vitabu vyetu tu kwa sababu wameanzisha hawa watu wa bid'a, kwa sababu jinsi nilivyo nitaka kumfahamu sahibu alkitabu, kana kwamba nataka kusema maadamu si katika muonjo watu hadithi, kwa hiyo viachwe visitaji kwenye vitabu vya hadithi, ndio sisi nimfahamu hivyo, lakini sasa jinsi inavyoonekana lazima vitajwe ili watu wajibiwe, ili watu wajibiwe. Kitabu kizuri cha Abil Hasan Ali bin Ahmad bin Hasani Ar-Razihi, nadhani kama itakuwa ni mwanafunzi wa Sheikh Al-Muqbil na Sheikh Umar, unamjua huyu kuliko mimi, utatufaidisha. Kwa kifupi, hizo ndio faida mbili nipokea kutokana na gisi muallifat au muallafat wa muallifat, waandishi na vitabu vyote vimeandikwa musalah hadithi, pakiwepo watu wa sunna wote wametaja hizi taksim kwa kuzipiga rad. Hata Imamu Al-Albani kwenye kitabu chake hicho cha kutetea hadithi ya ahadi ametaja na akawapiga radu nyingi sana. Hiyo ndio faida inayofaidika finyu katika hiyo baadhi. Sijui kama kuna nyongezo wana Umar.
Naam Sheikh, jinsi ulivyofaidika ndivyo hivyo, lakini inakuwa ni vyema kwamba zinapotajwa panakuwa na ishara hivyo, ili watu wasiwi na dhihni mubasharatan kwamba hii ni katika aksamu za hadithi, kwa sababu hata Sheikh Muqbil alipokemea hilo hakukemea katika upande wa istidlal, bali alikemea hizi taksimu kuonesha jinsi gani wazushi wanavyotaka kudhalilisha sunna kama jinsi ulivyosema.
Naam. Naam. Sahih.
Hivyo ndivyo maksudi yao, bila shaka.
Sahih.
Allah kubariki Sheikh wetu.
Jazakallah khair, wallahi umenipa faida nyeti ambayo ni vigumu kuipata, na hii faida haipatikani isipokuwa kwa watu wenye kujihimiza sana kusoma vitabu vya musalah hadithi. Tunahusia nafsi zetu na waumini tujitahidi kusoma vitabu vya musalah sana, kwa sababu ndo vinalinda maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nadhani darasa la leo tuishie hapo, hamna swali lingine. Insha Allah tutakutana kwenye darasa lingine, bahthi nyingine. Naam.
Ulikuwa umeniomba majina ya vitabu mahala ambapo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Imam Ibn al-Qayyim wanazungumzia kuhusikana kutumia hadithi dhaifu kwa Imam Ahmad ibn Hanbal. Majina ya vitabu ni I'lamul Muwaqqi'ina mujallada wa pili ukurasa wa 55 pamoja na Minhaju Sunnati Nabawiyya mujallada wa 4 ukurasa wa 341.
Naam. Basi
Hapo ndipo alizungumzia kuhusikana hadithi dhaifu kwa Imam Ahmad, nini muradi wake.
jamil wallahi jiddan, nitafuatilia tena na hiyo bahthi mara nyingi sana. Ni muhimu sana watu wenye kupenda kutumia hadithi za dhaifu walikuwa wakitusimamisha hapo kwa imamu wenu wa sunna kazungumza haya, tunashindwa kujibu isipokuwa tu ni kuridhia tu kumkhalifu imamu wetu, japokuwa unajua sisi tunatembea na haki penye ipo, hatutazami watu. Tutaifanyia tena bahthi, itakuwa inshallah ni mahalu nadhar kwenye kikao kingine. Wallahu a'lam, sallallahu alaihi Muhammad.